Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume fulani hivi mwenye nguvu kuanzia chini mpaka juu. Unajua nguvu za wapi wewe? Kuanzia chini ya miguu mpaka juu eh? Leo niko pande fulani hivi, nimekuja kupiga story hivi na mwamba fulani hivi ambaye huyu kuna vitu fulani anavijua kutokana na industry ya music ya zamani na sasa hivi. Tunaenda kusikiliza, anamjua msanii huyu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Juma.
Ya.
Bwana Juma, nadhani unafuatilia sana mambo ya hip hop sana na wasanii baadhi baadhi wako fresh tu unawajua.
Nafuatilia kabisa. Nawatambua.
Basi sawa, mimi na ngoma yangu hapa nahitaji uisikilize, na ukishasikiliza kuna sehemu nitastopisha tu, afu tunaendelea kuruka nayo.
Haya.
Poa poa,
Poa.
Smart sana mpaka kivua nguo napiga mahesabu kishenzi. Sasa nafanya
hapo twende.
Umeona sasa umenigongea Lunya. Mimi wakati nimekupa msanii ninayemjua mimi nigongea Young Lunya.
Ah, mimi nataka upige hapo, twende naye.
YOUNGLUNYA mimi sio fansi wangu, sio fansi wake.
Kwa nini sasa unamkataa msanii wa hip hop?
Hata nikwambie kitu. Mimi yani kwanza huyo YOUNGLUNYA hata kwenye simu yangu huwezi kumkuta.
Asante sana bwana, wapenzi wa Nia TV, mwamba katisha, kakang'ana, kapambana sana na hali yake, kachana fulani hivi.
Yaani mimi huwezi kumkuta mtu kama huyo.
YOUNGLUNYA ni mwamba amesema kwamba anawafahamu wasanii wa hip hop, lakini kama amescape hivi. Hem, tizama kamera afanya kama kuna kichwa hivi.
Kama nakula kichwa au sio?
Tizama kamera.
Haina noma.
Basi poa, tuko pamoja mwanangu, shout out sana. Tuko pamoja, asante. Braza, mambo vipi?
Bwana safi ndugu yangu.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Zomboko.
Juma Zomboko. Sawa, mimi na kipengele changu hapa ambacho naweza kukiplay ili tuone kuwa wewe unafuatilia kweli nyimbo. Sawa?
Sawa, nakusikiliza.
Sawa, tuna play.
kwa sababu napendwa na wengi, njaa ni mbaya na hiyo sasa ni moja ya kitu ambayo sipendi.
Hapo tunaunga.
Mpaka kivua nguo napiga mahesabu.
Hapo tuendelee. Unachana tu, yani tunaendelea pale pale alipoishia.
Unajua mimi kuchana sio sana. Huwa mimi napenda sana kusikiliza.
Usikilize.
Yaani ni maneno tu, sina ujuzi sana kuimba nyimbo.
Ah, sawa.
Lakini kuhusu kusikiza nyimbo, kupata ujumbe ndani ya nyimbo huwa napenda sana, lakini ile kushika kichwani hasa inakuwa ngumu sana wakati mwingine. Lakini huwa napenda sana mimi ujumbe kusikiliza. Sio mwimbaji sana.
Lakini hapa mimi bado na mudi kama nasikia biti bado lipo natamani kupita yani.
Najua kama unajua kama unatamani kupita, lakini sasa mimi kupita sitaki au siwezi. Yani mimi mtu wa kusikiliza sana na kupata, yani kupata ujumbe katika muziki yani.
Basi sawa, shukrani sana kiongozi, tuko pamoja, umetisha.
Haina maneno.